Historia ni kumbukumbu ya matukio yaliyopita, lakini kama hujagundua bado, ni furaha yangu kukujulisha kuwa umebahatika kushuhudia historia ikiandikwa. Kinachoendelea Ukraine na Urusi si vita tu, ni historia inaandikwa, na historia hii itaandikwa kwa wino wa damu za watu kama kile kinachotabiriwa kitatokea, ambacho ni vita ya tatu ya dunia. Utanishangaza kama bado hauoni kuwa vita ya Urusi na Ukraine inaweza kusababisha vita ya tatu ya dunia, kwani kuna matukio kadhaa yameshatokea na yanaashiria vita, kwani mataifa makubwa hivi sasa yanapambana kiuchumi na kisiasa. Inaaminika ni swala la muda tu, vita ya tatu ya dunia itahamia katika uwanja wa vita, si katika uchumi na siasa kama ilivyo sasa. Katika video hii nitakuelezea kila nchi ya sababu inayowafanya watu wadhani kuwa vita ya tatu ya dunia inakaribia kuanza kama sio imekwisha kuanza. Tafadhali subscribe chaneli hii ya Bongo Fasta ili kupata mengi zaidi ambayo utafaidika nayo. Wewe nitakufahamu katika sehemu ya comment, lakini mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kabla hatujaenda kuangalia matukio, kwanza wacha tutazame unabii uliotolewa na watu mbalimbali, kuanzia viongozi wa mataifa makubwa, vyombo vya habari, mpaka wataalamu wa masuala ya vita, kwani kwa wakati kama huu kila kauli kutoka vinywani mwao inaweza kusababisha jambo lenye kugharimu dunia nzima. Tukianza na kauli kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Bwana Sergei Lavrov, alisema maneno yafuatayo, nukuu, "Ni wazi kwamba vita ya tatu ya dunia itahusisha nyuklia," mwisho wa nukuu.
Всем понятно, что Третья мировая может быть нуклеарной. Но обращаю ваше внимание, что это в голове.
Fiona Hill, ambaye aliwahi kuwa mjumbe wa Baraza la Ulinzi wa Taifa la Marekani, ambaye pia amebobea katika masuala ya Ulaya na Urusi, aliulizwa swali ikiwa tupo karibu kuingia katika vita ya tatu ya dunia. Alijibu kama ifuatavyo, nukuu, "Ndiyo, tayari tuko ukingoni," mwisho wa nukuu. Katibu mkuu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg pia alinukuliwa akisema, nukuu, "Siku zijazo zinaenda kuwa mbaya zaidi, zenye vifo zaidi, mateso zaidi na uharibifu zaidi," mwisho wa nukuu.
The days to come are likely to be worse. More death, more suffering, and more destruction.
Kauli hii kwa wengine imetafsiriwa kwamba vita ya tatu ya dunia inakuja. Lakini kama hiyo haitoshi, inadaiwa kuwa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza ana barua ambayo imeandaliwa tayari kwa kutolewa pale ambapo vita ya tatu ya dunia itaanza. Japo barua hii ni ya muda mrefu, lakini imeendelea kutunzwa na itatumika siku vita hii itakapoanza rasmi. Kwa hivi sasa inaonekana mashambulizi ni kati ya nchi mbili tu, hivyo baadhi ya watu hawaoni uwezekano wa vita ya tatu ya dunia kulipuka ikiwa ni mataifa mawili tu yanapigana mpaka hivi sasa. Ili uelewe vizuri, ningependa nikukumbushe kuwa hata vita ya kwanza ya dunia ilianza kwa mauaji ya mtu mmoja tu yaliyohusisha maslahi ya nchi mbili tu, lakini kufumba na kufumbua, vita ya kwanza ya dunia ilianza. Hebu turudi nyuma kidogo, siku ya tarehe 28 mwezi Juni mwaka 1914 kunatokea mauaji ya Archduke Franz Ferdinand, mtawala wa Austro-Hungary, akiwa na mkewe Sophie katika eneo la Sarajevo huko Bosnia. Na mauaji haya yanafanywa na mwanaharakati kutoka Serbia aitwaye Gavrilo Princip. Gavrilo na wanaharakati wengine walikuwa wakipambana kuondoa utawala wa Austro-Hungary juu ya Bosnia na Herzegovina. Kama ambavyo ingekuwa kwa serikali zingine, serikali ya Austro-Hungary ikapeleka lawama zote kwa serikali ya Serbia, na kwa kuwa walikuwa hawapendi bugudha za wanaharakati wa Serbia, wakataka watumie mauaji haya ya kiongozi wao kama tiketi ya kufuta kabisa harakati hizo. Lakini kulikuwa na tatizo moja. Serbia ilikuwa akipewa msaada na Urusi, hivyo Austria-Hungary asingeweza kwenda kichwa kichwa, naye akarudi kwa kaka yake Ujerumani ambaye akampa uhakika wa kumsaidia kwenye vita hiyo. Hivyo ilipofika tarehe 28 Julai, mwezi mmoja tangu Archduke Franz Ferdinand auawe, Austria-Hungary akatangaza vita dhidi ya Serbia. Kufumba na kufumbua, mataifa makubwa barani Ulaya yakaingia kwenye vita ambayo ikaja kuwa vita ya dunia. Na ukumbuke kwamba vita hiyo ilianza na mataifa mawili tu kama ilivyo Urusi na Ukraine. Nimekupa kisa hiki ili ufahamu kwamba suala la vita ya Ukraine na Urusi kuhusisha nchi mbili si hoja, kwani kuna mataifa yapo nyuma ya Ukraine na mengine yapo nyuma ya Urusi. Hivyo kosa dogo sana linaweza kusababisha vita ya tatu ya dunia, na ndio maana hapo awali nikakueleza kuwa kila kauli au tendo kutoka kwa mataifa makubwa hivi sasa hufanywa kwa umakini na mahesabu makubwa, Kwani hakuna anayependa vita ya tatu ya dunia ianze. Licha ya hilo, kuna sababu kadhaa ambazo zinaweza kutokea kiwepesi sana hivi sasa na kusababisha vita ya tatu ya dunia kuzuka. Na kulingana na vita hii ilipofikia, uwezekano wa mataifa kuingia vitani ni mkubwa sana. Najua hivi sasa unataka kujua, je, ni mambo gani hayo? Licha ya Ukraine kupaza sauti ikiomba msaada kuanzia kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya mpaka NATO, imeonekana wazi hakuna upande unaotaka kuweka mikono yake ndani ya Ukraine, kwani kitendo hicho kinaweza kubadili kabisa sura ya vita hiyo. Tukianza na Marekani ambaye wote tunafahamu amekuwa vitani kwa karne nyingi na ni mwepesi wa kutuma vikosi vyake eneo lolote kutuliza ghasia. Imekuwaje ameonyesha wazi kugoma katika suala la Ukraine? Kwa mujibu wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden, alikiri wazi kuwa Marekani haitapeleka vikosi vyake Ukraine, na alilijua hilo toka mwanzo kabla hata ya uvamizi wa Urusi, kwani aliwaambia raia wake wa Marekani waondoke mapema Ukraine, kwani hakutakuwa na operesheni za uokozi pale Ukraine itakapovamiwa. Kauli hii aliifafanua wazi kwa kudai kuwa pindi vikosi vya Marekani vitakapotumwa Ukraine kuwatoa raia wa Marekani na Wamarekani wakaanza kurushiana risasi na Urusi, tayari hiyo itakuwa vita ya dunia.
What scenarios would you put American troops to rescue and get Americans out?
They're not. That's a world war. When Americans and Russians start shooting at one another, we're in a very different world than we've ever been in.
Lakini kwa Putin mambo yako tofauti, kwani yeye hahitaji kushambuliwa kwa risasi ili ajue Marekani imeingia vitani naye. Vikwazo vya uchumi tu dhidi yake anavitafsiri kama kitendo cha vita. NATO pia wamekuwa makini sana kwa kila wanachofanya, kwani kujiingiza kwao katika vita hii kutasababisha vita ya tatu ya dunia. Na ndio maana hata rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alipoomba kupitishwa kwa no-fly zone, yaani katazo la kuzuia ndege za Urusi kuruka anga la Ukraine, NATO aligoma, kwani wangekubali ingewalazimu kushambulia ndege yoyote ya Urusi itakayoruka katika anga la Ukraine, na kwa kufanya hivyo tayari ingekuwa vita imeanza. Licha ya tahadhari zote hizi, wataalamu wamedai kuwa vita hii inaweza kuzuka muda wowote ule pale ambapo Urusi ataweza kuishikilia Ukraine na akapata hamu ya kusogea katika mipaka mingine ya nchi za karibu, ukizingatia kwamba NATO wameweka majeshi yake katika mipaka ya nchi nyingi zilizo karibu na Ukraine na Urusi. Hivyo kosa lolote la kombora kutoka Urusi kuigusa NATO itamaanisha vita imeanza. Katika ukanda wa Ukraine na nchi za karibu kuna shughuli nyingi sana za kidiplomasia za mataifa yaliyopo NATO. Hivyo wataalamu wanaamini kuwa mashambulizi haya ya Urusi yanaweza kusababisha vita ya dunia pale ambapo mwanadiplomasia yoyote atashambuliwa au kuuawa. Unaweza kusema kuwa haiwezi kuwa vita ya dunia ikiwa kuna mataifa mengine yameonyeshwa kutokuwa upande wa Ukraine wala upande wa Urusi. Ni kweli, lakini pia ndivyo ilivyokuwa kwa Marekani katika vita ya kwanza na wakati fulani katika vita ya pili ya dunia, kwani hawakutaka kujiingiza katika vita hiyo mpaka maslahi yake yalipoguswa, Marekani akaingia vitani kwa spidi ya 4G. Vivyo hivyo kwa mataifa mengi ambayo hivi sasa yanadai kutofungamana na upande wowote, yataingia vitani pale ambapo maslahi yake yataguswa. Nina imani unaweza kuwa na ufahamu zaidi au marekebisho ya makala hii. Tafadhali niandikie katika sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.